Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa tunaenda kupata nasaha kutoka kwa familia zote mbili. Tupate maneno mazuri kabisa kutoka kwa wazazi wa bwana harusi, na baadaye tutaenda kupata maneno mazuri kabisa kutoka kwa wazazi wa bibi harusi ili kuwaasa watoto wao katika ndoa ambao wanaenda kuishi, kwa sababu ndoa ni maisha. Ndoa sio tukio kama la leo. Ndoa ni maisha. Kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa, kuna furaha na huzuni. Leo tunaenda kupata maneno mazuri kabisa kutoka kwa wazazi. Niwakaribisha sasa wazazi wa bwana harusi. Wazazi karibuni sasa. Njooni sasa. Ha ha ha. Twende. Njooni sasa. Njooni. Ha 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 ha. Twende. Njooni sasa, njooni sasa. Ha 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 ha. Vigelegele. Ha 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 ha. Vigelegele. Vijana wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wanafamilia na wageni waalikwa, leo tupo katika jambo adhimu la furaha la kuwasindikiza vijana wetu. Nipende kuto kurefusha maneno na kumuhusia bwana harusi na bibi harusi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mpango maalumu baada ya sisi kutuumba, na si mwingine ni pale aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ikifika wakati mmeshafika kijana mwanamke na kijana mwanaume, basi unatakiwa uoe ili kuishi na mwenzako. Babu na bibi wajukuu zangu, unasema rahatul kharusi yauman wa shiddatuha daiman. Wakina mama na wakina baba, nisikilizeni maneno haya yanasema hivi: raha ya harusi huwa ni siku moja ambayo ndio leo babu yako muona nimecheza bado niko fiti, kila mtu kacheza, ni historia kwa kweli. Wa shiddatuha daiman, lakini wajukuu zangu, madhila na tabu za ndoa huwa yanabaki kuwa milele. Japokuwa biharusi usiwe na tabu, mimi nipo, akikuzingua njoo. Lakini haya yamo ndani ya ndoa zetu. Mnaona wazee wetu hawa waliokaa mbele, mama zako, mama zenu hawa, baba zenu, wajomba zenu, wanapata tabu vile vile na misukosuko katika ndoa zao. Kinachohitajika ndani ya ndoa haswatan, unisikilize vizuri mjukuu wangu, ni subira. Subira itakurahisishia kila kitu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Ukitaka ndoa yako iwe pamoja na Mungu, kazidisha chumvi biharusi, mvumilie. Kapunguza chumvi mke watu huyu, mvumilie. Kasema kwa sauti kidogo, mvumilie. Halikadhalika na biharusi, akiwa mumeo kakosea kidogo, naye vile vile watakiwa kufanya nini? Kumvumilia. Mkivumiliana Mtafika safari yenu. Matarajio yetu sisi kwa upande wa wazazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukujalieni nyinyi muwe mna vizazi vyema, ndoa yenu iwe yenye kuvumiliana, ndoa yenu iwe yenye mapenzi. Msipe nafasi watu wengine wakakuingilieni wakakuzingueni. Bwana harusi, leo sisi tumekukabidhi huko, leo uko huko. Bi harusi, leo wewe ni wa kwetu. Pakitokea matatizo, wewe kimbilia kwetu kwanza. Na bwana harusi, pakitokea tatizo, wewe kimbilia wapi? Kimbilia kule. Ndani ya ndoa, sifahamu MC nimepewa dakika ngapi? Ehe, wanasema gubu. Gubu linaitwaje? Gubu eh? Gubu halifai ndani ya ndoa. Kitu vinavyoharibu sana ni gubu. Gubu likiwemo limevunja ndoa. Yaani ukiwa na hasira zisizoisha, aidha kwa biharusi au kwa bwana harusi. Mafunzo yetu ya dini yanatufundisha pakitokea matatizo msihame chumba, matatizo myamalize ndani ya nini? Ndani ya chumba. Baada ya kusema haya, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wape mkono baba, asante sana, mawaidha matamu kabisa, nimeyasikia, nitaenda kuifanyia kazi insha Allah.